Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili ya kwanza kwa huu mwezi wa 8. Nashukuru Mungu kwa yote ambaye amezidi kutenda katika maisha yetu. Namshukuru kwamba ametuwezesha kumaliza huu mwezi wa 7 vizuri na tumeanza mwezi wa 8. Tuendelee kujiweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo niko na matumaini kwamba umeshiriki katika misa takatifu kwenye parokia zenu, mahali pote unashiriki kwenye misa takatifu, umepokea Ekaristi na Mungu anaendelea kukuongoza. Tuendelee, endelea kukutana na neema zake Mwenyezi Mungu. Endelea kukutana na mema yake Mwenyezi Mungu. Mungu na akakuongoze, Mungu na akakusaidia katika maisha. Huu mwezi wa 8 tunaomba Mungu uwe mwezi wa baraka katika maisha ya kila mmoja wetu. Jumapili ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ni 54 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mwenyezi Mungu asema hivi: Imba kwa shangwe ewe uliye tasa, wewe ambaye hujapata kuzaa. Paaza sauti na kuimba kwa nguvu, wewe usiyepata kujifungua mtoto. Maana watoto wako wewe uliyeachwa watakuwa wengi kuliko wa aliye na mume. Panua nafasi hemani mwako, tandaza mapazia hapo unapoishi. Usijali gharama zake, zirefushe kamba zake. Na kuimarisha vigingi vyake. Maana utapanuka kila upande, wazao wako watamiliki mataifa. Miji iliyokuwa mahame itajaa watu. Usiogope, maana hutaaibishwa tena. Usifadhaike, maana hutadharauliwa tena. Utaisahau aibu ya ujana wako, wala hutaikumbuka tena fedhea ya ujana wako. Muumba wako atakuwa mume wako, Mwenyezi Mungu wa majeshi ndilo jina lake. Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye aitwa Mungu wa ulimwengu wote. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo.
Na kwa yote ambaye Mungu anaenda kuzungumza na mimi na wewe na sisi wote, naomba haya mahubiri yaweze kutusaidia. Mada yetu ya leo, Jumapili ya leo, ni usiogope maana hutaaibishwa tena. Usiogope maana hutaaibishwa tena. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Usiogope maana hutaaibishwa tena. Hakuna mtu anapenda aibu. Hakuna mtu anasema mimi niaibishe. Mungu anasema siku ya leo, no more shame. Hautaaibishwa tena. Aibu inakuja wakati ambapo huwezi ukafikia sifa fulani, standards fulani ambazo zimewekwa na jamii. Jamii, mazingira, maisha au watu wanakufanya uonekane haufai, haufai chochote. Wanataka wakufanye uonekane wewe ni mtu bure. Kwa sababu ya mazingira yetu, kwa sababu ya maisha yetu, unapata watu wengine wanatuaibisha kupitia maneno, watakutukana, wataongelelea juu ya mapungufu ya kwako. Huyu hana hii, kama singemfanyia ange nini, hangepiga hatua, hangesonga mbele. Wataongea kuhusu mapungufu ya kwako. Wakati mambo yako haiendi vizuri, familia yako, ndoa yako, kazi zako, miradi zako, wataongea alijifanya ataweza. Alijifanya ataweza. Alijifanya ataweza, akaanzisha mradi mkubwa, umemshinda. Alijifanya ataweza, akaanza masomo, akaanza degree, akaanza masters, imemshinda, imemshinda kumaliza. Napata hata watu wanaangalia kile ambacho umejaribu kufanya na hakijaenda vizuri, hicho ndio wanatumia kukukanyagia chini, hicho ndio wanatumia kuongea mbaya kukuhusu, hicho ndio wanatumia kutaka kukuharibia maisha yako, kukutaka kuharibia kale kaheshima ambayo uko nako.
Shame, kuaibishwa. Ni kama watu wanakuweka uchi mbele za watu, wanatoa siri zako. Hata kuna watu wengine unaweza kuwa umewaambia chochote kuhusu maisha yako, hiyo ndio wanatoa, hiyo ndio wanaambia watu, alafu inakuwa kwamba wameambia watu mambo ya ukweli kuhusu maisha yako. Inakuwa kwamba wameambia watu mambo ya ukweli ambayo ulifikiria ni siri kuhusu maisha yako. Wanataka ukose mahali pa kuangalia, kwa sababu kama watu wamesha kutangaza vibaya, basi ni hivyo tu unakaa. Lakini Kristo anasema siku ya leo, hautaaibishwa tena. Watu wamekuaibisha mahali pa kazi, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, wamekusingizia maneno, wamekudanganyia maneno, wamesema hutafaulu, wamekufanyia vitu tofauti. Usiogope, hautaaibishwa tena. Watu wa kutaka kutuaibisha wanafikiria hivi kwamba unapata value yako kwa matendo. Hapana, mimi na wewe na kila mtu, you have a value. Ndio maana umeumbwa in the image and likeness of God. Hiyo peke yake inakupa value. Uchafuke, uoge, sijui nini tokee, wewe uko na dhamani kubwa sana. Uko na dhamani kubwa sana. Sasa hiyo image and likeness of God ambayo uliumbwa ndani yake ni kitu cha muhimu sana kwako, ni kitu cha muhimu sana kwako kama Mkristo. Kwa hivyo watu wasikufanya hata ujichukie, wasitake kukuaibisha mpaka ujichukie. Ndio maana watu wakitaka kuaibisha watasema umefanya, ulisema, ulifanya. Wanaangalia mambo ya nje, lakini ile value ambayo Mungu aliweka ndani yako kwa kukuumba in his own image and likeness, wameiacha kando. Wameiacha kando. Wanataka ujishushe dhamani, wanataka ujishushe value yako, urudishe bei yako chini, ukae uko na bei ndogo. Hiyo ndio hao watu wanataka, watu wa kukuaibisha. Wanataka ujidharau, wanataka ujione kana kwamba wewe sio kitu.
Wanataka ujione kana kwamba wewe sio kitu. Wanataka kukudhalalisha. Wanataka kukudhalalisha, wanataka kuaibisha, wanataka uonekane bure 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 kabisa, bure kabisa. Mungu ameona na Mungu anaenda kusimama na wewe. Mara nyingi hata watu wanapotuaibisha, ukiwauliza, hata hawana taarifa, hata hawajui unaongea nini. Hata hawajui unaongea nini. Lakini wako tayari kuongea juu yako, wako tayari kukutangaza, wako tayari kuambia watu kukuhusu wewe, lakini hata hawana facts about you. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna watu huku nje wanaamua tu, mimi nataka kuaibisha fulani. Ehe, ukishaniaibisha ulipata, ulilipwa. Huyo mtu anaendelea na maisha yake, anaendelea na kazi yake, anaendelea na huduma zake, wewe unabaki hapo nje. Baadaye watu wanajua ulikuwa unamdanganyia, ulikuwa unataka kumharibia tu jina. Kaa na ujinga wako, kaa na roho yako mbaya. Mungu amesema no more shame. Mara nyingi tunaaibika kwa sababu watu wanaotaka kutuaibisha wanashika on the key things za maisha yetu. Ataongea kuhusu familia yako, ataongea kuhusu huduma yako, atasema sijui vile mlifanya nini na yeye, atasema tu chochote ambacho anafikiria kusema, muradi tu akufanye nini, akuaibishe. Lakini Mungu amesema Jumapili ya leo, usiogope maana hutaaibishwa tena. Usiogope maana hautaaibishwa tena. Na Mungu akishasema sitaaibishwa tena, unafikiria nitakuogopa wewe? Mungu anaposema sitaaibishwa tena, anajua atafanya nini katika maisha yangu. Hautaaibishwa tena. Mungu anajua anaenda kufanyia nini. Atabadilisha haya maneno ya watu wanaongea juu yako, wamekuharibia jina, watashangaa. Mungu atakuweka kwa level ingine ya juu sana, ya juu, mpaka watu watajua yule ambaye alikuwa anataka kuaibisha, he or she was just a petty person, petty petty, haezi fikia standard zako. Na Mungu alivyo Mungu, watu wengine wanatuaibisha kwa sababu gani?
Wameshindwa, hawawezi withstand blessings ambazo tuko nazo, hawawezi waka withstand zile baraka ambazo tuko nazo katika mikono mwetu. Hawawezi badilisha mambo ambayo Mungu ametenda katika mikono mwako na yale ambayo Mungu anaendelea kutenda katika mikono zako, katika maisha yako, hawawezi. Sasa inawauma, then wanaamua wakuaibishe. Wanaamua wakuaibishe, wanaamua wakufanyie vitu vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hawawezi kufikia. Wengine pengine umekuwa ukiwasaidia katika maisha na umegundua ni watu wabaya, uka withdraw hiyo help. Ndio maana sasa wameinuka kuinuka kwamba wanaanza kukuongelelea mbaya, wanaanza kukupinga, wanaanza kukusumbua kwa njia moja nyingine, wanatafuta mbinu za kuharibia jina. Waambie endeleeni, Mungu yuko na amesema hutaaibishwa tena. Mungu yuko na amesema hautaaibishwa tena. Mungu yuko, hautaaibishwa tena. Mungu akishasema sitaaibishwa tena, hai, sasa wewe ni nani? Wengine wamekataa, wameshindwa kukubali reality. Ukweli ni huu na huu na huu. Kwa hivyo wanaamua ati wanataka kuaibisha. Watu wanaposhindwa kukubali kwamba hawawezi wakafikia kiwango cha huyu mtu au hawawezi wakakuwa in terms with the truth, with the reality, wanaamua kuchukua mbinu ya kuaibishana. Kubali. Kubali ishe, kubali usonge mbele. Kubali usonge mbele. Kubali usonge mbele. Kuna vitu huwezi badilisha, kuna mambo huwezi badilisha. Acha yakuwe hivyo.
Huwezi badilisha na huwezi badilisha kabisa. Sasa wewe ukifikiria kwamba kwa kutumia mbinu ya kuaibisha utabadilisha, no way. Huyo mtu ataendelea kupanda juu, Mungu ataendelea kumbariki, utajipea stress. Amen. Utajipa nini? Stress. Kwa hivyo Mungu anasema mimi na wewe tusiogope, maana hutaaibishwa tena. Inamaanisha neno la Mungu linaposema hutaaibishwa tena, inamaanisha umewahi aibishwa tayari. Umewahi aibishwa tayari. Umewahi dharauliwa kwa njia moja nyingine. Hautaaibishwa tena. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanatuaibisha kwa njia gani? Wanakuchambua, wanakuweka uchi mbele za wengine, wanatangaza, wanaongea juu ya madhaifu yako mbele za watu, wanakuchekelea kule ambako hujafanya vizuri, pengine kwenye mtihani, pengine kwenye ndoa yako, kwenye miradi zako. Unakuwa the talk of the village. Alifikiria atamaliza ujenzi, alifikiria atafanya nini, alifikiria atamaliza loan, wamekuja kubeba vitu. Saizi hana chochote. Wanaangalia kule ambako umefail, kule ambako hujafanya vizuri, ndio wanatumia kuja kukumaliza. Kwa hivyo wanakuchambua maisha yako, wanachambua familia yako, ndugu na dada zako, wazazi wako, kazi ya mikono yako, huduma zako. Hiyo ndio inachambuliwa, hiyo ndio wanatumia kukuanalyze. Hawajui Mungu wetu ni Mungu wa surprises. Utanichekelea sina chakula leo kwangu, utanichekelea miradi zangu zimeisha, utanichekelea familia yetu iko chini. Haujui ya kesho. Utanichekelea sina mahali pa kulala, haujui ya kesho. Mungu aonaye kwa siri, Mungu ambaye yuko na mpango juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Utashangaa yule mtu ambaye ulimchekelea, ile boma ambalo ulichekelea na kulidharau na kuliaibisha, utashangaa huko ndio unaenda kuomba chakula. Huyo mtu uliyemwaibisha, utashangaa ndio unamfuata aweze kukusaidia, mpaka utasikia aibu kwamba oh, usikumbuke mahali hata mimi sijui nililazimishwa, hata sijui ilikuwaje, nikajipata tu nimeongea mbaya, sikutarajia.
Sikutarajia, nisamee. Angalia tu kule kwenye mnatoka nyumbani kwenyu, kuna watu, kuna maboma ulikuwa umezidharau, ulikuwa ni kama maboma ya aibu, lakini saizi enda hapo utashangaa, utashangaa baraka ambazo zinaendelea kumwagika hapo, utashangaa maendeleo ambayo iko mahali hapo. No more shame. Mmetuaibisha ya kutosha, mmetuchekelea ya kutosha. Hizo stori zimeisha tena, zimeisha. Hamtatuchekelea tena, kwa sababu kila ambacho ulichekelea nacho huyo mtu Mungu amembariki nacho. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia kwa Biblia. Unaposoma neno lake Mwenyezi Mungu, Samueli wa kwanza, soma kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea, utaona jinsi Penina alikuwa anamdharau, anamwaibisha, anamchekelea Ana. Kwa sababu gani? Hana mtoto, hana watoto. Ana aliendelea kusali, aliendelea kumlilia Mwenyezi Mungu, aliendelea kufikisha kesi zake kwake Mwenyezi Mungu, hakujibishana naye. Hiyo ni aibu kubwa. Hakujibishana naye, yeye aliendelea tu kumtumainia Mungu, aliendelea tu kusali. No more shame, hakuna kuaibishwa, hakuna aibu tena. Ana akashika mimba akazaa Samueli. Penina aliongea? Hakuongea. Matusi ilitoka? Hakutoka. Alimwaibisha tena? Hakumwaibisha tena. Alipoona Ana tumbo imeanza kufura kufura kufura, akajua hii si ng'ombe iko ndani, ni mtu. Hakuongea tena. Stori za Penina ziliishia hapo. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anaenda kunyamazisha wanaokuaibisha. Ndio maana Mungu anasema no more shame, hakuna aibu ingine tena. Stori za kuaibisha zimefanya nini? Zimeisha. Stori za kuaibishwa zimefanya nini? Zimeisha. Alinyamazishwa. Ndio maana Mungu anasema usiogope, maana hautaaibishwa tena. Tumsifu Yesu Kristo. Hata walifikiria kwenye sherehe yako, kwenye mambo yako nini nini, itafail, itakuwa ya aibu. Aibu ikarudi kwao. Watu wanapotarajia kwamba mambo isiende vizuri kwako, alafu Mungu alivyo Mungu, mambo inaenda vizuri, unakuwa umewaweza. Unakuwa umewanyamazisha. Walitarajia uishe na wanaona unasonga mbele. Hawakutarajia kile ambacho ulianzisha kwako kitakamilika, bado inaendelea. Walitarajia umeisha, umekufa, bado inaendelea. Walitarajia wao wamekumaliza, hata baada ya wao kuharibia jina, wanashangaa unapewa promotion, wanashangaa nini nini, wanashangaa hata watu wamechunguza, wamegundua ilikuwa uongo wako. Unakaa hapa na maibu zako. Unakaa hapo na aibu zako. Unakaa hapo na aibu zako. Tumsifu Yesu Kristo. Unabaki hapa na aibu zako. Kwa hivyo Mungu anasema, wewe ambaye unanisikiliza, usiogope, maana hutaaibishwa tena. Wamekuaibisha ya kutosha. Na Mungu anaposema usiogope, hautaaibishwa tena, yaani kile ambacho walikuwa wanatumia kukuaibisha nacho, Mungu anaenda kukupea. Hauna nyumba, unaenda kupata. Watoto hawana ndoa, watapata. Hauna kazi, utapata. Yaani kile ambacho huyu wa kukuaibisha alikuwa anatumia kutumia, kwa sababu wanataka kutumia mapungufu yako. Wanataka kutumia mapungufu yako kukuaibisha, na Mungu atatumia mapungufu ambayo wametaja juu yako kukuinua. Usiogope. Usiwaogope hata kidogo. Hayo mapungufu ambayo ametaja juu yako ndio hayo Mungu anaenda kutumia kuinua wewe, kukuinua wewe katika maisha yako. Utakuwa mtu wa kipekee, mtu wa utofauti mkubwa sana. Utakuwa mtu wa utofauti mkubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu wa tofauti mkubwa sana. Usiogope, maana hautaaibishwa tena. No more shame. Aibu ni kitu kibaya. Aibu inaweza fanya watu wasitoke kwa nyumba.
Utashinda hapo. Unaweza fanya hata usisimame mbele ya watu, usiongee na watu. Hati watu wanatuaibisha, watu wanakuaibisha. Haya nani? Hebu songa mbele na maisha yako. Hata umejaribu kile ambacho umefanya, umejaribu, umeshinda watu wengi, jipe nguvu, songa mbele. Umeumbwa in the image and likeness of God. Umeumbwa in the image and likeness of God. Kwa vile umeumbwa in the image and likeness of God, usiogope hata kidogo, hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wasikufanye ufikirie hauna value. Maneno za watu, dharau za watu, hata mara moja isije ikakufanya ukafikiria wewe hauna maana. Wewe hauna value. Wewe una maana kubwa. Wewe ni mtoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hivi, imba kwa shangwe ewe uliye tasa, wewe mwenye mapungufu, wewe mwenye umeambiwa hutawahi pata mtoto. Mbona niimbe? Kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kutenda katika maisha yangu. Huu utasa Mungu ataondoa. Haya mapungufu Mungu anaenda kuyaondoa. Haya mapungufu Mungu anaenda kuyaondoa. Imba, furahi, mambo inaenda kufanya nini? Kubadilika. Hautaaibishwa tena, hawatatukana mikono yako, hawatatukana tumbo lako tena, maana Mungu anaenda kufanya jambo katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema hivi, imba kwa shangwe, ewe uliye tasa, wewe ambaye hujapata kuzaa. Mbona niimbe? Kwa sababu Mungu anaenda kutenda jambo kubwa katika maisha yangu. Paza sauti na kuimba kwa nguvu, wewe usiyepata kujifungua mtoto. Imba, kuna jambo Mungu anakuandalia. Kuna mambo Mungu anakutengenezea wewe ambaye ulikuwa unapokea hii aibu, unapokea haya matukano yote. Na vile nimewaambia, Mungu anaenda kila ambacho amekutukana nacho ndio Mungu anaenda kukibadilisha. Ndio hicho, ndiyo testimony yako. Hiyo ndio testimony yako. Hiyo ndio Mungu atakutendea. Mungu anabadilisha matusi inakuwa testimony, inakuwa a reality. Ndio maana nimewaambia, angalieni kule ambako mnatoka, angalieni watu ambao mlikuwa mnawadharau, mnawatukana, hata mwezi waita, hata mwezi wapelekea kadi mkiwa na sherehe, saa hizi mnang'ang'ania kupeleka.
Mungu alishabadilisha kila jambo. Mungu alishabadilisha kila jambo. So usijibebanishe. Usikae ukifikiria kwamba utaendelea kututukana, utaendelea kutuaibisha. Na hawa kutuaibisha wanachosahau ni kwamba huyu ambao unaaibisha anapiga magoti na kumlilia Mungu kama Ana. Mungu, sikia yale ambayo ninatukanwa. Sikia yale ambayo ninaambiwa. Wametumia mapungufu yangu kunitukana, wametumia tena udhaifu wangu kunitukana. Mungu niimarishe. Wewe usijibishane na wakukuaibisha. Testimony itawanyamazisha. Testimony itawajibu. Testimony ushuhuda utakaotokea, hawataongea tena. Yale ambayo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako, hawataongea tena. Mungu anaenda kuinua, Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Mungu anaenda kukutanisha na watu ambao watabariki maisha yako. Atakukutanisha na watu ambao watafanya maisha yako ikuwe testimony. Atakukutanisha na watu ambao watayabadilisha maisha yako ikuwe maisha ya testimony. Atakuweka mahali ambapo wale ambao walikuwa na kutukana hawataamini. Hawataamini ni Mungu, hawataamini ni wewe. Ndio maana hata siku hizi watu wengine hawakuji kwako, sio eti hawataki kuja, walichofikiria sio jinsi walivyokuwa na kufikiriria wewe kwenye familia yako kwamba uishe. Sio. Hawaamini hilo boma ni lako, watoto wamekujengea, maendeleo imeingia. Walikuwa na kutukana, uko na nguo moja, siku hizi uko na nguo nyingi, uko na sweta moja wamechora huku nyuma jogoo, siku hizi uko na yenye hata wamechora lion, uko na nyingi. Walikuwa wanakusideline wakienda masherehe zao, wanasema hata tukikualika huna cha kuleta. Siku hizi wanakubembeleza, aki please, tuende na wewe, tuende na wewe, tuende na wewe, kwa sababu wanajua hata wakikualika kuna vile utatembea vizuri. Uko unasikia tu sherehe zao zimeisha, siku hizi wanang'ang'ana ukuje. Wanang'ang'ana ukuwe part of their sherehe, kwa sababu wamegundua Zile mavitu walikuwa na kufikiria, zile maibu walikuwa na kufikiria, sio hivyo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu, no more shame. Tunakataa kuaibishwa tena. Na sisi tufanye, piga magoti, sali, ambia Mungu, lilie tu. Usililie kwa wewe mwenye anakuaibisha hapo. Wewe enda piga magoti, sali, ambia Mungu, wamenitukana sina nyumba, wamenitukana sina kazi, wamenitukana sina ndoa, wanachekelea watoto wangu. Mimi napiga magoti, hawa watoto wewe ndio ulinipea, hii ndoa wewe ndio ulinipea, hii sijui nini wewe ndio ulinipea. Naomba Mungu ukaniboreshe, naomba Mungu ukanisimamishe na kuniweka vizuri. Mungu atajibu. Na akisha jibu, hey, watu midomo kimya. Watu midomo kimya. Watu midomo kimya. Kwa sababu hawana cha kukutukana nacho tena, hawana cha kukudharau nacho tena. Mungu amefanya nini? Ametenda. Mimi natangaza mwezi wa 8, testimony zikuwe kubwa, testimony zikuwe kubwa. Watu wakutana na ushindi, mkutana na mema mengi yake Mwenyezi Mungu katika maisha yenu. Naamini Mungu atawatendea. Watu hawataendelea kukuaibisha. Walifikiria utashindwa kulipa deni, umelipa. Walifikiria utashindwa ili wakuweke ndani, umelipa. Hautaaibika tena. Tumsifu Yesu Kristo. Maana watoto wako wewe uliyeachwa watakuwa wengi kuliko wa aliye na mume. Nini ita multiply? Mungu mwenyewe anajua, atawaongeza kupitia kwa njia yake, yaani atawabarikisha. Hata unaweza kuwa na mtoto mmoja ama wawili, lakini sasa Mungu ataweka baraka katika hizo mikono zao. Watakusaidia baraka za kazi, baraka za fedha, watakusaidia, watapata familia, wataendelea mbele vizuri, the grace of multiplication itaonekana. Hawatakuongelelea tena. Hawatakuongelelea tena. Tumsifu Yesu Kristo. Hawatakuongelelea tena. Panua nafasi hemani mwako, tandaza mapazia hapa unapoishi, usijali gharama zake. Expand. Expand. Mungu akikwambia expand, anajua stock yenye inakuja ni kubwa. Anajua sehemu yako ni kidogo. Panua gala, panua hema, panua nini, kwa sababu baraka ambazo Mungu anakuja kuleta kwako ni nyingi. Kwa vile ni nyingi, panua mahali pa kuziweka. Anapoenda kunyamazisha wanaokudharau, wanaokuaibisha, panua hema lako. Jamani, baraka zinakuja katika mikono mwetu. Panua hema lako. Panua hema lako. Kwa sababu Kwa njia moja ambayo Mungu anaenda kunyamazisha hawa watu wanao kuaibisha ni kwamba God is going to expand you. Mungu anaenda kukuexpand financially, socially, spiritually, nini? Anaenda kupanua familia yako, anaenda kukupanua kabisa. Expand. Sasa panua hema, songesha nafasi. Usijali natumia gharama gani, usijali maneno ya gharama. Wewe panua hema lako, zirefushe kamba zake, rusha kamba huko huko huko, boundaries zinakuwa kubwa kwa sababu ya baraka ambazo zinakuja, kwa sababu ya mambo mengi ambayo Mungu anataka kuleta katika maisha yako. Panua hema lako, zirefushe hizo kamba na kuimarisha vigingi vyake. Mambo inaenda kuwa mengi. Mambo inaenda kuwa nini? Mengi, mazuri. Ama haya mambo mazuri ndio sasa inanyamazisha nani? Wa kukuaibisha. Ndio maana Mungu amesema usiogope, hautaaibishwa tena. Zirefushe kamba zake na kuimarisha vigingi vyake, maana utapanuka kila upande. Sema amina. Utapanuka kila upande, upande wa masomo, upande wa kifedha, upande wa kiroho, upande wa familia, upande wa maendeleo, utapanuka kila upande. Utapanuka kila upande. Kwa hivyo Mungu anapoenda kukuexpand, atakuexpand all areas of your life. Atakuexpand all areas of your life. All areas of your life. Maana utapanuka kila upande. Wazao wako watamiliki mataifa, miji iliyokuwa mahame itajaa watu. Hii ni baraka kubwa, itajaa watu. Sasa Mungu anapotupanua kila upande, wa kufikiria watatuaibisha, mtatuaibishia wapi? Kila mahali unataja kuko sawa, kila mahali umetaja kumepanuka, kila mahali unataja utakaa mjinga, utapaki na ujinga wako ukifikiria unatuaibisha na watu wamesonga mbele. Hautatuaibisha tena. Sasa hata yenye unaongea itakuwa contrary to the reality. Watu wanasema ground haiko vile huyu mtu huyu mjinga anaongea. Ground ni tofauti, kwa sababu kumbuka, wanadamu wako na akili, watu wamesoma, watu wameenda shule. Hawezi chukua tu kila kitu ikisema sema ndio ndio alisema. Hapana, they reflect, think and make their own personal conclusion. Hata wanaanza kujiuliza nini ilikufanya uanze kuaibisha huyu mtu? Tamaa zako.
Pengine kuna vile ulikuwa unafaidika, umeona sasa utafaidika tena, sema nataka kuharibu. Unaharibia nani? Unapata umejiharibia mwenyewe. Unajiharibia mwenyewe. Tamaa zako. Tamaa zako. Wengine wivu zako. Wivu zako. Wengine greedy. Tamaa ya kutaka ni wewe tu upate. Inakufanya unafikiria ukiaibisha watu itawashtua mahali. Hapana. Kaa na ujinga wako, sisi tunasonga mbele. Kwa hivyo ni kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, ni kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Eka imani yako kwa Kristo, Mungu atakuongoza. Ndio maana amesema usiogope, maana hutaibishwa tena. Kuna kazi ameanza kufanya katika maisha yako, na nimesema Mungu atatumia tu kile ambacho alikuwa anakutukana nacho, ndio hicho Mungu anaenda kukupea katika mikono mwako. Umesoma huna kazi, atakupa kazi. Wataona chenye watakutukana nacho huna kazi. Hata wakianza kusema ulinunua hiyo kazi au uliongana, si waende waongane nao wapewe. Walisema utapata ndoa, umepata ndoa. Wataanza kusema oh, hautapata mtoto kwa hiyo ndoa, tutaona kama utalea nini nini. Watashangaa Watashangaa Mungu atakavyokubariki na mapacha na nini na vitu vingi katika hizo mikono zako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio anasema usiogope, maana hutaaibishwa tena. Kwa hivyo wewe ambaye unanisikiliza, usiogope, hautaaibishwa tena. Usifadhaike, maana hutadharauliwa tena. Unajua watu wanatuaibisha, wanafanya watu wa kudharau. Hautadharauliwa tena. Maisha itakuwa contrary, opposite kwa yale ambayo wanakutakia. Yale ambayo wanakutakia, maisha itakuwa very opposite. Walikutakia mambo mabaya, walikutakia vitu chafu chafu, watashangaa Mungu amebadilisha kila jambo. Watashangaa. Walikutakia mabaya, watashangaa ni baraka zinakufuata wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Usifadhaike, maana hutadharauliwa tena. Utaisahau aibu ya ujana wako. Yote ambayo walikufanyia itaenda, kwa sababu utakuwa unaangalia baraka ambazo Mungu amekuwekea katika mikononi mwako. Wala hutaikumbuka tena fedheha ya ujana wako. Muumba wako atakuwa mume wako. Mwenyezi Mungu wa majeshi ndilo jina lake. Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Yeye aitwa Mungu wa ulimwengu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe tusiogope. Usiogope kwamba watu watakuaibisha. Hapana, Mungu yuko. Mungu yuko na sisi, anaenda kutetea. Na tufanye nini? Just kusali. Sali. Omba, ambie Mungu unapoomba, ambie Mungu, hii ndio aibu watu wananirushia, niondolee hii aibu. Mungu atakufanya nini? Atakuondolea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili ya kwanza katika mwezi wa 8. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, naomba ukatutumia nguvu zako za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atushukie sisi wote ambao tumesikiliza somo. Roho Mtakatifu ambaye anaenda kutuondolea aibu ambazo watu wanarusha katika maisha yetu. Wanatuaibisha kazini, kwenye familia, kwenye huduma. Wanafanya tu vitu ambavyo sio. Naomba Mungu ukatuondolee na ukatuondolee kabisa. Damu yako takatifu iendelee tu kunena mema. Damu yako takatifu iendelee tu kutufungulia njia. Damu yako takatifu iendelee tu kutuwekea ulinzi. Maneno yote chafu ambayo walikuwa wanaongea juu yetu, kutuaibisha bila hata kuheshimu ile image and likeness of God ambayo tumeumbwa ndani. Naomba tu Mungu ukatupiganie na ukatutetee. Aibu zote tuondolee. Tunapotuondolee hizo aibu, tuweke testimony, ili kila ambacho walitutukana tuweke katika mikono mwetu. Walitutukana hatuna kazi, hatuna watoto, hatuna maendeleo, sisi ni wajinga, hatujitambui. Mungu, tutetee na tutetee kabisa. Damu yako takatifu iendelee kuzungumza juu yetu. Natangaza surprise miracles juu ya watoto wako. Mungu, watoto wako wameaibishwa mara sehemu nyingi katika maisha yao. Ni wakati wa kuwaponya na ni wakati wa kuwafungulia njia. Miujiza mikubwa ya Mungu iendelee tu kutendeka. Wagonjwa wapone. Yale ambayo walikuwa wanatumia kututukana nayo, Mungu tu wewe ambaye ni Mungu, tuondolee na tuondolee kabisa. Spirit of shame na kuamurisha katika jina takatifu la Kristo uondoke katika taifa lake Mwenyezi Mungu. Hauna mamlaka juu ya taifa lake Mwenyezi Mungu. Una mamlaka juu ya watoto wake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba iendelee kufanya kazi. Mabaya itoke, magonjwa itoke, aibu iondoke, watu wa Mungu wakae vizuri, taifa lake Mwenyezi Mungu tuweze kukaa vizuri. Natangaza surprise miracles kwenye mwezi wa 8 juu ya maisha ya sisi wote. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema, mwezi wa 8 wenye baraka, na kweli Mungu akawaondolea aibu, no more shame katika maisha yenyu. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.